Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan liman abdaa al-akwani min adam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahid amana man amana wa kafara man kafara. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam amana bihi man amana wa kafara bihi man kafara. Sallallahu alayhi wa ala al-ali wal ashab al-bararatu al-kiram wa ba'd. Ayuha al-jamu al-karim, Waislamu waumini, kwanza shukurani zinamstahiki Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo leo katika eneo hili na tukiwa tumetekeleza ibada, alhamdulillahi rabbil alamin. Walakin kwa uhususi kabisa, kwa umaalumu wa kumi hili la mwisho la Ramadhan, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametangaza ni kumi la kusamehewa ama kuachwa huru na moto Jahannam. Naomba muitikie dua kwamba Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwa wale ambao tutakuwa tumeachwa huru na moto wa Jahannam inshallah. Sisi pamoja na familia zetu, wazazi wetu walio hai ama waliotangulia, wote Mwenyezi Mungu kwa siri na baraka na nafahati katika kumi hili waachwe huru na moto Jahannam, walioko hai na waliofariki. Kadhalika watoto, wake zetu, waume, majirani na marafiki, Waislamu wote ambao mjitahidi kwa kadri walivyojaliwa.
Amin.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kila mtu ana kiwango chake alichokifanza kwa mwezi mzima, basi hiyo iwe ni sehemu, ni sababu ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar.
Amin ya rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu, sisi pamoja na ibada zote tunazokufanyia, tunazokutekelezea, sisi tunaomba utuepushe na moto wa Jahannam.
Amin ya rabbil alamin.
Taban, ya Waislamu, tulidokeza jana kwamba kumi hili ni kumi la pirika pirika, lina mambo mengi ya kidini ya individual, yani ya mtu mmoja mmoja na ya watu wote kwa pamoja unaweza kufanya. Kumi hili tutakuwa na masala ya tunaisaka na kuitafuta Lailatul Qadri, hii hadha maa hadha maruf, na tumesema kila baada ya siku moja tutakuwa tunairudia hii unwani ya Lailatul Qadri na maneno ya kusema. Walakin ni kumi la i'tikaf, hilo linajulikana. Kwa hiyo wale ambao wamejaliwa basi wakae i'tikafu mchana, wafanye shughuli zao, usiku wakae i'tikafu. Wakiweza wakae mchana na usiku, kama kuna mtu ana fursa afanye hivyo, usiku na mchana zote akae. Otherwise usiku at least watu tukae maeneo ya msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu tabaraka ismuhul Majid. Kuna mambo mengine ya kujiandaa na furaha kwa ajili ya watoto, wasikia sana kupata nguo za sikukuu, kula vizuri siku ya Idi. Kuna mambo ya zakawati elfitri, zakawati elfitri ambayo tunatakiwa pia tuyapa. Kwa hiyo kumi hili kwa kweli si kumi haswa la kufanya mzaha tena, ni kumi ambalo tunatakiwa tu serious, tuongeze umakini, lakini tuoneshe kile kipaji ambacho tulikuhusia jana kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba na mauhibe, ana kipawa fulani, ana fani fulani, ana majaliwa. Sasa watu wamejaliwa kwenye kusema sana, wengine wamejaliwa kulala sana, wengine wamejaliwa uvivu, wengine wamejaliwa nguvu, alimradi wana majaliwa. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kipaji chetu kwa siku hizi zilizobakia iwe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote, kwa hila zote, kwa namna zote.
Amin.
Yani mtu mwenye elimu amwabudu Mungu kwa elimu yake, mfanyabiashara kwa biashara zake, mwenye kazi amwabudu Mungu kwa kupitia, yani kila mtu kutokana na eneo lake hakikishe hapo hapa mwachi ila amepata radhi ya Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul Majid. Hadhihi basharaf. Huo ni utangulizi ambao tutakuwa tunarudia kuwakumbusheni, na kesho tutatoa ratiba ya zakawat alfitr kwa wale ambao watakuwa ni lazima wafanye hilo jambo, kwamba itakuwa ni namna gani na tunapokeaje ama tunaanza kuelekezana vipi inshallah. Twende kwenye hadithi, dakika 5 sijui kama zitanitosha. Na hadithi ni ndefu kidogo. Hadithi ina mambo ya kusema, lakini hayo nitakayosema tujalie kwamba itakuwa ndio darasa yetu ya leo inshallah. Sawa jamani, eh? Hadithi ni ya Abi Huraira, an Abi Huraira. Kama mtamkumbuka huyu sahaba amekuwa ni mwalimu wetu mzuri sana kwenye Ramadhani ya mwaka huu, na tumemleta kwa makusudi kwa sababu kwanza hadithi zake nyingi mbele huko zinakuwa ni muttafaqu alayhi, yani nyingi zinakuwa zile zimekubalika.
Hazina mambo ya kujitetea tetea na maelezo mengi na nini, hapana. Hata mtu wa kawaida anaweza akaelewa tukichosema ni kitu gani. Hadithi ya leo inatukumbusha na kutusisitiza kunako jambo ambalo wengi tunalifanya kwa mazoea, hatulifanyi kwa nafasi na umuhimu huo, wala wakati fulani mtu analifanya hata ajui kwamba linaishia wapi, linaanzia wapi, au mtu anaweza akaonekana kama anafanya bid'a fulani hivi. Yani kwa baadhi ya watu wanasema bana, shekhe bana, watu wa bid'a wana matatizo shekhe, hawa shekhe hadha mubtadi', huyu bwana shekhe sio kabisa mambo yake. Watu wamefika huko, yani kuvunjana moyo kwenye mambo hayo. Sasa mimi nimelileta kwa sababu gani hili jambo? Kwa kumi tulilo nalo, hilo nalo tulifanya kwa umakini. Kwa kumi tulilo nalo la Ramadhani hii, kumi la mwisho, hilo nalo tusilipuuze, wala tusijifanye tuna haraka, au tusijifanye kama vile ni bid'a au ukaona haya. Hapana shekhe, lichukue vizuri sana, litakukampani, litakusaidia, litakubusti, na lisio kukubusti, linakuweka sehemu nzuri sana. Wallahi, an Abi Huraira radiyallahu anhu innahu jabalu min aljibal wa innahu shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha, sahabiyun galil. Sahaba mtukufu anatuambia, anasema anna fuqara almuhajirin atau Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Abu Huraira anatuambia, anatusimulia mafakiri, watu wasiokuwa na uwezo wa kiuchumi, waliohama na mtume kutoka Makka wakahamia naye Madina, watu taaban, watu hohehahe, watu ambao labana kitaba gudulia simtungi, mbele hapa chezi, nyuma patikisiki, duniani wanatafutwa, akhera wanaulizwa. Hawa wengi kundi fuqaraa almuhajirin atau Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Walimwendea mtume, yani walijikusanya kama kundi bwana, yani maana kama kulifanyika mazungumzo, kikafanyika kikao, wakajadili, wakafikia maazimio, sijui shura zika nini, wakaona twende kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fuqara almuhajirin. Walipokwenda hawa fuqara almuhajirin, mafakiri, watu wenye hali ya chini katika hali ya uchumi, katika watu ambao mtume amehama nao. Watu wa Madina baadhi yao walikuwa na uchumi shekh, walikuwa na mashamba yao, wana mabiashara, wasikia sana, wana majumba, wana ghasia. Wale wamekuja kama vile wakimbizi fulani hivi. Na unajua mtu akifika pahala amekuja ugenini ghafla, hali inakuwa taabani, na kuna mtu anaweza akabakia hapo kwa muda mrefu, au mambo yake ndio yakaharibika zaidi, kwa sababu kila jambo linakuwa tayari wenyeji wamelishalishika uzuri, pamoja na kwamba pia wageni huwa wanatusua. Sasa walipofika wale mafakiri kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema, walisemaje? Wakasema hivi, dhahaba ahlu duthur bidarajati alula wanaimu muqima. Wakasema, nafikiri ni kiongozi wao sasa anasema kwa niaba, sio wote, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Unajua katika adabu za kuongea na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hairuhusiwi kufanya mzozo pale au kuinua sauti kali. Hiyo ni aya kabisa min surat al-Hujurat. Mwenyezi Mungu anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii wala tajharu bilqawli kajahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun. Msiinue sauti zenu mnapokuwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii aya hii imeandikwa hata pale kaburini kwa mtume kwa sasa. Mkiwa mnapita kumsalimia mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu wanakuwa na zogo mle, watu ni wengi. Sasa imeandikwa ile aya la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. Kwenye kaburi la mtume pale imeandikwa pale juu yake. Kwenye ukuta kwa juu hapa huna assalamu ala rasulillah, hapa juu imeandikwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Kuna maswahaba walikuwa na tabia wanakuja kufanya mizozo kwa mtume. Wakifika nini bwana wewe si nini nini, kibinadamu kama wanataka kumzoea zoea fulani vile, Mungu akamwambia hapana, attention, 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 hapana. Mkifika kwa mtume sauti ziwe chini, muongee kwa nidhamu, kwa adabu. Kwa hivyo wale mafukara walipokwenda kwa mtume sallallahu alayhi wa sallama, mmoja akasema kwa niaba, faqalu, wakasemaje? Dhahaba ahlu dusur bidarajati alula wan-na'imu muqim.
Matajiri Mtume wameondoka na kila kitu, wamekomba kila kitu, wameondoka na thawabu zote, wamepata sana, wamepata daraja za juu kabisa. Sisi maskini tumebakia chini kabisa. Yaani tofauti ya maskini na matajiri imekuwa mbali sana katika thawabu. Si tunaona tofauti kwenye fedha, kwenye uchumi, kwamba nyumba anayokaa, labda gari anayoendesha, labda nguo anayovaa, wasikia sana chakula anachokula. Lakini maswahaba walikwenda kulalamikia sio nguo wala nyumba wala nini, walilalamikia thawabu, kwamba Mtume, thawabu za matajiri ziko juu, sisi za kwetu ziko chini kabisa. Matajiri wako daraja za juu kabisa, kama ni peponi, kama ni kwenye kumfurahisha Mungu wako juu kabisa, tena wenyewe wana neema za kudumu kabisa huko peponi. Sisi tuko katika hali ambayo labana labana, yani bado haijulikani julikani. Mtume akamwambia wama dhak, wama dhak, nini imetokea? Kwa nini hiyo kuna nane, mmejuaje? Wakasema wale sasa, wakaanza kujenga hoja, kwa nini matajiri wamewazidi, wao wako chini? Wakasema yasumuna kama nasum, yusalluna kama nusalli, wayutiquna wala nu'tiq, yatasaddaquna la natasaddaq. Wanajenga hoja, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matajiri, watu wenye uwezo, wenye nafasi zao, wanaswali kama tunavyoswali sisi, akhalafu wa Ramadhani ikifika wanafunga kama tunavyofunga sisi. Hapo tuko nao sawa. Kwenye kutoa sisi tumepigwa bao, tumepigwa bao, lakini wayutiquna wala nu'tiq, wenyewe wanawatumwa wamewanunua, akhlafu wanawatoa bure, wanawachia huru, wanawaacha huru, wanafanya ibada ya kukomboa watumwa. Kuna watu wanawatumwa, wamekaa watumwa 100, 200, 500, wale matajiri wanakwenda kuwanunua wale, alafu wanawachia huru kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, wanawapa uhuru, wanawapa wafanye maisha hivyo. Kwa hiyo sisi hatulifanyi hilo. Dhahaba ahlu dusuri ya Rasulullah biugurin amma bidarajati alula wan naim muqim. Mtume wameondoka na malipo yote ya watu. Mtume akasema, yani mtume akaona kama wana cha kusema, wana la kusema, yani wanacho cha kusema. Kuna jambo la kusikilizwa, wanasikilizwa kama ni kweli matajiri wamepata sana. Sasa kilichotokea hapa ni kitu gani? Hapa walikuwa wanatuonesha mabwana masahaba radhiyallahu anhum wardahum ajma'in, wanatuonesha wivu wa kutamani kufanya kheri, kumtamani mwenzio. Sisi hii wivu hatuna siku hizi. Yaani wivu wa kumuona mtu anasoma Qur'ani na wewe ukasema ah, huyu bwana amenzidi huyu, ngana mimi ngoja nisome. Wivu wa kumuona mtu anaswali sunna na ukaona huyu bwana anataka ananzidi huyu, na mimi ngoja niswali sunna. Mtu anaswali tarawih hapa usiku, hatuna wivu wa kufanya ibada. Mtu anafanya mambo ya kheri, anatoa sadaka, wewe tena wakati mwingine unayo zaidi ya yule. Yaani mtu anayetoa ukiangalia na mtu aliyebunda tofauti kabisa, mtu aliyenyuti tofauti kabisa. Maswahaba wanatufundisha namna ya kuoneana wivu kwenye kufanya kheri. Hii tabia ama huu mwamko tumeupoteza siku hizi. Badala yake umetokea watu ambao kazi yao ni kuvunja moyo watu wa kufanya ibada. Yaani ukifanya hivyo, bida, yo bida shekh. Hiyo shekh haina aya shekh, una ushahidi shekh, leta dalili shekh, atina burhan. Yaani mtu anafanya ibada labda za kujitolea tatawwa, mtu anatokea mwingine huko, yeye kazi yake badala bwana ananizidi huyu, huyu anafanya jambo hili na mimi ngoja nifanye ama nimzidie na hili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye wivu huu, au kama unaweza kusema labda ni hasad, kama utakavyopenda mwenyewe kuita, la hasad illa fi isnatain. Mtume amesema kama kuna hasad zinaruhusiwa, kama kuna wivu unaruhusiwa, basi ni huu wa mtu kumwonea wivu mtu anayefanya kheri na wewe utamani kufanya zaidi au kufanya kama yeye. Huo wivu unakubalika. Rajulun atahu Allahu alilma fahuwa yaqumu bihi ana al-layl wa atraf an-nahar. Kwa mfano mtu kapewa ilmu, anaishi vizuri kwa elimu yake, anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa umtamani, umuonee wivu. Wa rajulun atahu Allahu mala fahuwa yunfiqu fima amara Allah. Mtu ana utajiri, ana fedha, Anazitoa kwenye sadaka. Mara unasikia kajenga msikiti, mara kajenga madrasa, mara katoka nunua feni msikitini, mara kalipia bili za umeme msikitini, mara kaleta mabusati, mara kamlipa mtumishi wa msikitini mhudumu, mara kamlipa katoa sijui mayatima. Yani unasema maskini wallahi shekhe yule bwana, la, na mimi Mwenyezi Mungu rabbi arzuqni, Mungu na mimi naomba unipe riziki na mimi nitoe nipate hizo kheri. Hiyo ndio wivu unaotakiwa. Sio mtu unaweza kusema shekhe unawapa hela wale, yule mzee wa pale, shekhe yule kwanza yule kuna Wahindi wanampa mahela, sio wanampa wani. Yaani wewe tena unakuja kuvuruga. Badala ya kuona wivu na wewe utoe, wewe ndio unakuja kutengeneza majungu mpaka huyu bwana sasa anashangaa yule tena yule aliyekuwa anampa sadaka atokei. Kumbe zimepelekwa taarifa za uongo kuja kuonyesha kwamba mzee akome tu basi, au kama ni msikiti uchakae tu basi. Sasa maswahaba wanatuonesha hapana, wamekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, sallu wa sallimu ala man hadha kalam. Mtume anawaambia ala adullukum bishai'in tudrikuna man qablakum wa tusbiquna man ba'dakum tusabbihu wala yanalu dhalika illa man ya'mal mithlu ma ta'malun. Am kama qala sadiq al-masduq alayhi salatu wassalam, tusabbihuna Allaha wa tukabbiruna Allaha wa tusabbihuna Allaha wa tahmaduna Allaha salasa wa salasina dubura kulla salah. Mtume akasema sasa, kwa sababu nyewe hamna fadha, hilo lenyewe halina ubishi, hali yenu taabana, hamjiwezi, mimi naomba niwaambie kitu, niwafundishe kitu, niwaelekeze kitu. Mnasemaje niwaambie kitu ambacho mkikifanya hicho kitu mtawafikia waliokuwa kabla yenu katika ubora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mtawazidi watakaokuja baada yenu vyovyote atakavyokuwa. Ili mtu awafikie nyie ni lazima na yeye afanye hivyo. Akifanya hivyo mtakuwa naye sawa, lakini akizubaa hapo mmemzidi aliyepita na ajaye. Mnasemaje? Masahaba wale mafukara almuhajirin walikuwa hawana khiari zaidi ya kusema naam, bala ya Rasulullah. Mtume, naam, tunataka hiyo habari na ndio maana tumekuja. Mtume nafikiri aliwaambia mambo makubwa bwana, ndio maana niwaambie jambo msidharau. Maana msije mkasema labda mtume aliwaambia msome Yasini 4000. Alafu kisha mwanza kusoma Yasini 4000 uende si wapi ukakae unalia. Sawa? Au wala mtume aliwaambia sijui la la wa alfu la yassir wala tuassir. Mtume alikuja kwa ajili ya kutia urahisi wa dini, kila mtu apate. Mtume akasema niwafundisheni, akasema naam. Akasema basi sikizeni uzuri, tusabbihuna Allah, yani mfanye mseme subhanallah. Anawaambia wale masahaba wale muhajirin, watahmaduna Allah, na mseme alhamdulillah, watukabbiruna Allah. Allah wallahi rawa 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 jidda, yani ma akrama wama arhama wama a'dhama. Mtume anawaambia na muwe mnasema Allahu akbar dubura kulla salat, dubur kulla salat. Hayo myafanye kila baada ya swala, mseme subhanallah, mseme alhamdulillah, mseme Allahu akbar salasa wa salasin. Hiyo muifanye kwa idadi ya 33. Mkifanya hivyo mmewazidi waliokuwa kabla yenu, mmewashinda watakayekuja baada yenu. Hatopata hiyo daraja mtakayopata nyie mpaka atakayefanya mfano wa nyinyi mnavyofanya. Sasa mabwana, hili ndio jambo maarufu, kumi la mwisho hili. Hili sasa mshekhe, hili ndiyo sehemu la kufanya kwa umakini. Tatizo nililoliona mimi kwa research yangu fupi, watu wanasema subhanallah, lakini hawaipi uzito huo. Yani wanasema kama kuiga, kama mradi limetokea. Na kuna mtu mwingine imamu hapa, sisi ambao huwa tuna tabia ya kusema subhanallah kwa kupitia imamu, akisema alhamdulillah, yeye anaacha ile ya kwake tena, anahamia kwenye ile alhamdulillah. Sio hivyo, unatakiwa useme mara 30. Yani imamu hata kama aende mpaka mwisho ajue mwenyewe, wewe nenda taratibu, subhanallah subhanallah subhanallah, mpaka wewe uhesabu wewe ya kwako. Imamu yeye anahesabu ya kwake, huyu hapa anahesabu ya kwake, yule pale anahesabu ya kwake, kila mtu ahesabu ya kwake. Sasa kuna mtindo kwamba mtu imamu akisema alhamdulillah, mtu anaambia alhamdulillah, alhamdulillah, yani kama vile anamtangiza kwamba labda asije akapitwa. Akisema Allahu akbar, yeye ajui yuko ya ngapi. Allahu akbar, Allahu akbar, akianza Allahu akbar, anaacha na kuacha, anasubiri Allahumma salli ala sallam. Sheikh, issue hapa sio kuwahi utaratibu wa imamu anayoenda nao.
Hii mambo anafanya hapa anajifanyia yeye. Ile kutoa sauti ni kama anawakumbusha tu kwamba jamani tuifanye hili jambo. Na imamu ju'ila al-imamu liyutammima, imamu amewekwa hapa kukamilisha mambo, mambo yaende uzuri, mambo yakamilike. Kwa hiyo anaposema subhanallah, wewe kaa hapo. Wakianza Allahumma salli nini, wewe endelea na ya kwako kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe mwenyewe, sio swala la kuiga. Kosa lililopo hapa, watu wengi wanafanya kwa mtindo ule wa kumwahi huyu bwana huko hapa. Kuna wengine mpaka yani anafikiri labda kuna issue fulani ya sususu. Ah, sio sususu shekhe. Pale ni subhanallah mara 33, Allah alhamdulillah. Kwa hiyo hili jamani, hii Ramadhani sasa tuko mwishoni. Hakikisha hata swala hata ya magharibi. Maana katika swala ambazo zimeonekana kama hazinaga uradi, eti mwezi wa Ramadhani mzima umeisha, mwezi mzima wa Ramadhani, kwenye swala ya magharibi watu hawafanya adhkar. Kwani siftari unakuwa umeshafuturu tayari? Si ile adhana ikitoka pale watu tunakula tende pale kila siku, sisi tunaacha matende hapa, yanagaiwa matende wakati fulani na maji na kuwepo, kuna wengine watu wanaleta vitu gani na nini. Ile ni futari, ile chakula si utakwenda kula tu shekhe. Yani wewe ukishamaliza hapa, imamu kama akiondoka atajijua mwenyewe. Wewe kazi zako endelea. Na wakati wa magharibi ni muda muhimu sana wa kujibiwa dua, wakati al-iftar. Mwambie Mwenyezi Mungu pale, fanya tasbihi zako, fanya nini, chukua dakika 10, 15 uondoke. Kwani utachelewa nini ukichelewa dakika 15 kwenda kula iftari yako nyumbani nyingine kwa ambao umeandaa? Si ushafungua? Sasa mwezi wa Ramadhani unapita maskini katika muda ambao hauombwi dua. Ni muda wa magharibi Sheikh. Kwanza imamu mwenyewe tunamsikia huko, makata sunna zile za baadia baada ya magharibi hakuna. Ikitoka adhana haraka watu wamshakimu swala. Imamu anaposoma sasa sura huko, anavurumuka shekhe na sura zake za fupi fupi hizo, lakini pia kwa kasi. Yaani sura yenyewe fupi afa anaipiga kwa kasi pale. Anamaliza pale al-Fatihah. Watu wanaondoka pale. Jamani, tuombeni dua na hii tasbihi tuifanye kwa sababu ni tasbihi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka kwenye viwango vya utajiri, kushindana na matajiri. Yaani unashindana na matajiri kwa kusema wewe tajiri katoa fadha taslima. Sasa bana, baadaye wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, laqad sami'a ikhwanuna al-aghniya fafa'alu mithl ma fa'alna. Wakarudi kumwambia Mtume, Mtume, wale matajiri ndugu zetu wamesikia ile habari na wenyewe wameanza tena. Kwa hiyo wanatoa, wanaswali na tasbihi, wanasema tena jamani. Da, hii sasa inakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yake kila tukitaka kuwazidi wamekuja na huku. Mtume akasema, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil adhim. Hiyo sasa ni fadhila ya Mungu. Mungu anampa anayemtaka. Basi inshallah wenyewe wamepewa. Lakini na nyie muendelee, si haba mtapata, lakini na wenyewe wamepata, wanawazidi, lazima wazidi tu shekhe. Kwa hiyo mtu tunazidiana, sisi tukao tunajanganya kwamba wote tunapata malipo sawa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Waliotoa shilingi 1000, 2000 hapa hawezi kuwa sawa na sisi hapa tujatoa. Hiyo ndio ukweli wenyewe ulivyo shekhe. Na mimi niliotoa darsa hapa siwezi kuwa na sawa na nyie ambao mmesikia. Na nyie mliosikiliza hamwezi kuwa sawa na wale walioondoka. Fahamtumuni ya jamaa eh? Na wale walioondoka wamewazidi wale ambao watakuja baadaye kabisa kuja kusali dhuhuri, lakini bila jamaa bila nini, alimradi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Kwa hivyo bwana, tuoniane wivu kwenye mambo haya. Kwa nini utoke haraka akuzidi mtu mliswali naye swala moja? Tumeswali swala moja ya dhuhuri afu mtu anakuzidi kwa sababu tu kwamba yeye amebaki umetoka. Kwa nini mtu akuzidi kwenye mambo ambayo mngeweza kuwa sawa? Kwa hiyo wale wenzetu walitufundisha wivu, walitufundisha. Na hii sio hasad. Hasad ni dhambi mbaya kabisa. Ni dhambi ya kwanza kufanywa na Ibilisi, tena imefanywa mbinguni. Dhambi ya kwanza kufanywa mbinguni ni hasadi. Dhambi ya kwanza kufanywa ardhini ni hasadi. Hii dhambi ya ajabu sana hii. Lakini hii kutamani mtu kwamba katika khair na wewe ufanye sio hasad. Huu ni wivu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hasad illa fi isnatain, rajul atahu Allahu ilma fa huwa ya'mal bihi wa yaqum bihi ana al-layl wa tarafa an-nahar wa an-nahar. Hii sio, lakini hasadi jamani, kama mnakumbuka rekodi yake ni mbaya duniani, hakuna dhambi kama hasad. Imefanywa mbinguni ndo ya kwanza. Hakuna dhambi, hakuna watu washawahi kwenda kuzini huko mbinguni, hakuna watu ambao wameshaenda kulewa pombe huko mbinguni, hakuna watu wameshaenda kusema si uongo huko mbinguni, hakuna watu wamekwenda kuua, lakini hasad ilifanyikia mbinguni. Dhambi ya kwanza kufanyika mbinguni. Ardhini, dhambi ya kwanza kufanyika ardhini, kabla watu hawajanywa pombe, watu hawajazini, watu hawaja Hawajafanya riba, hawaja. Kabla ya dhambi zote, dhambi ya kwanza kufanya ardhini ilikuwa ni hasad, lakini kwenye kutamani kufanya kheri kama mwenzio, ikiwezekana na umzidi, ruhusa. Ruhusa Sheikh, mafuqara almuhajirin wametufundisha kwenye hadithi hii sharifu mubaraka, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Maelekezo ya Mtume yalikuwa hayo, na Mtume hakuwa tena hakuwa msiri, alitoa njia, akatoa password nzuri ya kuwazidi wale. Walipokuja na wale na wenyewe wameigundua ile password, akasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Yani nikamwambia hata sisi mtu aje hapa, mtu mwingine alete sijui tofari, mwingine alete sijui ngano, nini mnaita hizi rangi, mwingine alete feni, wamepata thawabu. Alafu mtu mwingine aje asema bana, tunavunja msikiti tunajenga mpya. Sasa tunafanyaje hapo Sheikh? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl. Sasa tunafanyaje hapo Sheikh? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجعلنا من المسبحين واجعلنا من المكبرين واجعلنا من المحمدين. اللهم تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين. اللهم عافنا واعف عنا وكن لنا ولا تكن علينا. اللهم إنا نسألك الحجة والعمرة والزيارة. اللهم اكرمنا بالحج والعمرة والزيارة. اللهم ربنا ارزقنا حجة وعمرة وزيارة. اللهم اجعلنا في هذا العشر الأخير من رمضان من المسبحين والمكبرين والمحمدين، واجعلنا اللهم ممن يقرؤون القرآن فيرقى. اللهم اجعلنا ممن يقرؤون القرآن فيرقى، واجعلنا اللهم ممن يحلل حلالا ويحرم حراما، واجعلنا من العاكفين في المساجد وركع السجود. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا وقيامنا وترواحنا، واجعلنا اللهم من عبادك الصالحين، واجعلنا اللهم من عبادك المهتدين. صلي وسلم واسد وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله.